Hakuna taharuki.
Mambo yako vizuri.
Ya mchezaji gani? Yaani jambo litaharuki Simba? Selemani Mwalimu? Yaani mchezaji kumlipia bilioni 1 kwa mkopo? Simba haiwezi kulipa vitu vya hewa hivi.
Kwa hiyo taharuki haipo.
Haipo. Ukipigwa unakaa kimya. Unakaa kimya afu naambia wale influencer, "Ah, huyu hatukuwa na shida naye yule." Ndio mpira ulivyo. Unakaa kimya, umepigwa basi.
Hivi karibuni umepigwa pigwa lakini.
Wapi karibuni? Hapana, mimi kupigwa sikubali kupigwa.
Na hayo ni maneno ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sport Club Crescentius Magori ambaye alizungumza siku moja
Sababu mimi mshindani. Katika vita vya ushindani nitashinda na vita mingi, kwa mfano Luis. Miquissone. Piga sana za uso Miquissone.
Sema mwenyekiti kocha anasema wewe ni mkali sana wa mambo ya usajili.
kabla ya Simba Day. Sasa ukiasikiliza maneno na hichi ambacho kimetokea hapa, utagundua kwamba hii ni hali ambayo huwa inatokea katika vilabu vyote viwili na mashabiki hawapaswi kulalamika kwa chochote kile ambacho kimetokea kwa sasa hivi, na isiwavurugi akili kwa sababu hiyo ni michezo ambayo inatokea. Leo umeshindwa, kesho unaweza ukawini kwa njia nyingine. Na akaweza kutoa mifano ya baadhi ya wachezaji ambao alifanya mbinu, walikuwa waingie mitaa ya Jangwani, lakini akapindua meza na baadaye wakaja kusaini mitaa ya Msimbazi. Kwa hivyo kilichopo ni kuendelea kufocus na nini ambacho timu inataka na wafanye vitu gani ili waweze kutoa kombe la ndani hapa na hata kombe la CAF Champion League kama ambavyo wamejipanga. Sasa haya yote ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, mashabiki kuweza kulalamika kwa nini Yanga wanatuwini kirahisi, ni nani ambaye anatoa siri zetu, ni nani ambaye labda na ilikuwaje mpaka wakafahamu kwamba Selemani Mwalimu na Simba bado hawajamalizana, ingalikuwa tumeshamtambulisha siku ya Simba Day. Hii imekuwaje? Na maana ndani ya Simba Sport Club pengine huenda labda kukawa kuna msaliti ambao anavujisha siri zetu. Sasa mashabiki wamekuwa wakilalamika kweli kweli, na kuhusiana na swala la manunuzi ya jezi ni wasiwasi kwamba pengine hata ile kauli ya Jeruti ya kwamba kama mashabiki wakiendelea kununua jezi kwa wingi na basi watampata yule X factor ambao wao walikuwa wakimhitaji wao kama mashabiki, na hivyo kauli ilifanya mashabiki wakaanza kununua jezi kwa wingi. Lakini sasa leo hii baada ya issue kutokea, mashabiki nafikiri wanaweza kawa disappointed, ikawa tena ile shughuli imeweza ikaishia hapo na mauzo na manunuzi ya jezi yakapungua kama ilivyo, tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa imeanza. Sasa kwa namna moja ama nyingine hii issue inaweza ikawa imemvurugia sana biashara Jeruti, lakini iliacha maswali pia wakati ule kwamba inakuwaje sasa kama tukitaka mchezaji na maana kwamba lazima tununue jezi, kwani timu haina pesa? Ingalia kuwa tajiri Mo Dewji alisema kwamba pesa zipo benki. Kwa hivyo inakuwaje sasa tunauzishwa jezi afu pesa ziko benki, tusiletewe mchezaji ambaye anatakiwa? Na kama pesa ziko benki, kwa nini Mo anavunga kiasi hicho asilete mchezaji haraka sana kabla wengine hawajamuwahi? Na imekuwaje kama pesa ziko benki, Dar es Salaam Young Africans wameweza kumuini Selemani Mwalimu? Kwa hivyo naona kabisa hii inaacha maswali zaidi kwa uongozi wa Simba Sports Club kwamba labda hawapo makini kwa kile ambacho wanakifanya, kuweza kuwapoteza wachezaji ambao pengine ni muhimu kwenye timu, na pia kuwakosa wachezaji wengine ambao ni muhimu kwa sababu labda ya fedha ama mazingira mengine ya kutokuwa makini.
Na mikoa Kisugu tumeamka vizuri, tumeona kwenye mitandao kilichofanyika, lakini otherwise niliwahi kuzungumza muda mrefu kwamba Yanga wanapambana, kuna namna ambavyo wanampata Selemani Mwalimu. Watu wengi waliona kama mimi labda nazuzia, lakini najua sababu nishakuwa influencer mkubwa, lazima kuna mambo najua. Lakini sasa niwaambie wana Simba, niwape surprise wana Simba, wakubali wakatae, huu ndio ukweli. Inawezekana kesho kuna surprise kubwa ikatokea katika mechi ya Simba na Yanga Zanzibar. Kwa hili ambacho nilichokisikia na nilichokiona bwana, nilichokiona kesho Zanzibar, wana Simba twendeni, kuna surprise kubwa inatokea, hakuna mtu atakayeweza kuamini. Wao kama walianza, sisi tunakwenda tunamaliza. Bwana, amka na Kisugu hajawahi kuzungumza neno likakata. Bwana, cameraman njoo chini. Kesho surprise, surprise. Kesho surprise. Namba ngapi? Namba ngapi? Si Sita. Na niseme niwaambie wana Simba, kila mmoja anaweza akaamka leo akajichapisha akaandike jina aweke namba hiyo ambayo ni nani.
Hakuna taharuki. Ya pale. Mchezaji gani? Yaani jambo litaharuki Simba? Selemani Mwalimu? Ah. Yaani mchezaji kumlipia bilioni 1 kwa mkopo? Simba haiwezi kulipa vitu vya hewa hivi.
Kwa hiyo taharuki haipo.
Haipo.
Hiyo ni kauli ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba Sport Club, anakuambia kwamba hakuna taharuki, yani kumsajili Selemani Mwalimu kwa pesa hizo zote, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo watu wasilete taharuki, waendelee na maisha mengine. Lakini sasa ni kama vile ameshindwa kujibu swali vizuri, sio taharuki sawa, lakini hii kwao kama viongozi haoni kwamba inawapotezea CV, imeshamtambulisha. Kosa ni kumtambulisha Mwalimu, hakuwa na thamani kubwa kiasi hicho, lakini imekuwaje imemtambulisha mchezaji alafu mwisho wa siku anaenda kutambulishwa kwenye timu nyingine? Na maana ni namna gani ambavyo viongozi wa Simba hamko serious. Sasa hiko ndio kitu ambacho mwandishi alikuwa anajaribu kuuliza na angejibu kwa fact, kwa hoja, imekuwaje hii mambo yakawa hivyo, mchezaji katambulishwa huku, nyewe mmefanya hivi, hata akiwa mchezaji mdogo kiasi gani. Lakini pia kwa mtu mzima kama Magori kuweza kumwandareti mchezaji ambaye ameshaweza kuifungia Simba baadhi ya magoli kwenye mechi muhimu si sawa. Lakini pia angetakiwa tuwajibu kiustaarabu, ama pengine labda wanaita tit for tat kwamba Selemani Mwalimu hajafanya ustaarabu, nao pia hakuna kumfanyia ustaarabu. Yote kwa yote, haya ni mambo ya mpira, na pia labda pengine amejibu kimpira mpira zaidi, huwezi ukajibu pia kama vile mwandishi ambavyo anataka, kwa sababu hii imekaa zaidi kitimu, na ukiangalia kuna muda uwezo ukajibu kinyonge, labda uoneshe kwamba wewe ni imara. Kwa hiyo kilialia nao utaonekana dhaifu, kwa sababu basi imeshatokea. Naona kama Simba hawana cha kupoteza tena, basi wanatakiwa focus na mechi ijayo. Lakini kwa upande wangu mimi naona kama hii inaweza ikaenda kuwatoa Simba kwenye mchezo kuelekea siku ya kesho, ambapo wanaenda kucheza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mechi ya Ngao ya Jamii, kitu ambacho kinatizamwa zaidi na watu wengi. Tunataka tujionee sasa hii imekaaje kaaje. Ye, kama Simba wataweza kushinda mechi kesho ili kidogo wapunguze hizi kelele ambazo zinaendelea mtaani. Lakini kama ikitokea Simba akafungwa kwa mara nyingine tena, basi kelele hazitaisha. Tutaenda kusikia Mangungu wajiuzulu, wakina Magori wajiuzulu. Tutaona inaweza ka affect hadi ligi inapoenda kuanza, kwa sababu hii ndio kisaikolojia, ni mechi kubwa sana hii mechi. Endapo utafanya makosa kwenye mechi kama hizi hapa, basi kisaikolojia unaharibikiwa, na ni kipindi ambacho viongozi wanapitia sana wakati mgumu wa kiutawala, kwa sababu unaweza kuwa umeongoza vizuri msimu yako vizuri, inapokuja kufikia kwenye swala la dabi inaweza kukuhatarishia hata wewe nafasi yako kuweza kuipoteza. Hii tumeona hadi kwa wachezaji ambao ni wazuri, lakini kwenye mechi kama hizi ndio wakizingua ndio hapo hapo wanakwenda kupotea. Kwa hiyo mimi bwana niseme hii mechi inahitaji umakini mkubwa. Yanga wameweza kuwini kwenye nje ya uwanja kwa sasa hivi, umeweza kuwatoa mchezoni. Unaona ni tukio ambalo limefanyika siku moja kabla ya mechi ya dabi, mechi muhimu ambapo Simba ameshindwa kukaza kumlinda mchezaji wao. Kwa hivyo tuangalie mechi ya dabi itaweza kutupa ladha halisi ya kitu ambacho kinaendelea. Either itanoga au kuna mwingine atalia na kuna mwingine atacheka kwenye mechi ya dabi siku ya kesho. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare.